Kwa nini sipati wawili watatu tena uniulize daddy? Oh daddy.
Daddy wa nani?
Umekuwa wapi hizi wakati wote? Umekuwa ukifanya nini? Lakini msijali. Ni mchanganyiko maalum, mix nzuri ambao nimewaletea. Genge ya zamani ya kina Jua Kali na saizi ya Ethic.
Lakini surely hizo vitu zote ziko online for free na ni videos. Unafikiri hata nunua hizo CD?
Subscriber mkubwa 5 MB ndiye anaongea. Akitoa tu pattern hivi bando limeisha. Unaweza ongea mahali watu wanaongea.
Na siku hizi unajisikiaga sana.
Watu ambao hawawezi ku afford ndo wanaongea. Wanangojea mziki kwa redio.
Haya basi uko na mbarambamba.
Natoke tu kwangu tafadhali.
Haya basi na manpepe sagero ama aka Bonyankoni Kirwanda ama musiki ne jogo.
Huyu ni nani? Fulani. Huyu ni nani huyu? Toka kwangu tafadhali. Hala. Hii ni Play KE, Play Kenyan Music. Sio hizo vitu ambao unataja.
We Shiti, uko na Frida Kadongo? Elisha Toto ama Feragola? Kama una hizo tusisumbuane.
Kwa bahati mbaya siuzi za watoto, nauza tu za watoto.
Maana gani uwe na msichana mrembo dunia nzima nakupendi, alivonipenda yule, alivonipenda alivoni.
Mrembo. Please, minute yako moja tu please. Kuna nyanya fresh hapa iko na calcium, vitamin A to Z, kitunguu je? Fresh kama chege. Na hata grapes ukitaka, baby grapes imeisha ama grapes bado iko?
Sasa imeisha.
Toka nipite.
Mtu atorokeangi chakula, usitoroke chakula, chakula inatupa sababu. Hakuna mwanadamu anaweza ishi bila chakula. Si hata unajua mrembo tafadhali. Huyu ananijua kweli huyu. Huyu napiga. Huyu ananijua kweli huyu. Huyu ananijua kweli, nishikilie, huyu ananijua kweli huyu.
Hata wewe unakuwaga funny sana. Yaani wakati alikuwa hapo ungempiga. Wakati asa aenda ndio unaniambia nikusikilie usimpige. Asa ovyo. Siti. Umeumia lakini?
Hii kazi ya madharau sitaweza, sikudanganyi. Hii imenishinda.
Pole Siti. Na wewe hata sijui ni nini. Si ungekuwa umesimama kiti cha MCA?
Umesema MCA?
Wewe ungesimama kiti cha MCA. Wasa nikwambie, huku Kawangware mzima hakuna mtu angekuvotia. Najua watu huku vile wanakupenda na wanakuamini sana. Hata mimi nakuamini Siti. Fungua WhatsApp group uniweke admin. Alafu tuanze kufanya campaign.
Yeah. Mkubwa jemedari, gwiji wa biashara za klabu. Nimezunguka hizi klabu zote sijakuonea mwenzako. Hii kazi unaifanya.
Shitiani, umetoka wapi na unataka nini hapa?
Na leo tuko na moods. Anyway, nimekujia ile 50% yangu. Unajua nataka kuanzisha weekly show. List ikuwa inafanyika Friday na Saturday. Kwa hiyo niliongeza wasanii.
Hizo sarakasi na ukora mlikuja kufanya hapa hazifanywi hapa, zinafanywa huko kwa Changaden na mali wanatengeneza busa, sio hapa. Here we deal with important people.
Unajua Mdhoni the Drama Queen aliniitia show. Inaitwa Blankets and Wine. Nikakataa kwa sababu nilijua nika clash. Lakini hela yangu siachi. Pesa yangu siachi. Siachi pesa yangu. Hii ni haki yangu.
Are you crazy? Unabangia nani meza? Kama ni agreement ile tulikuwa nayo ya kukuwa na live performance, I'll pay you for that. Na kama ni hiyo ukora na conman mlikuja kufanya hapa, hakuna pesa nakupatia.
Hivi ndio mnanyanyasa wasanii? Wasanii wanasumbuka kwa sababu yenu. You think you are special?
Ne urumae. Shitiani, hebu toka nje ama nikuitie bouncer kubebe juu juu akubundle hapa nje utupwe huko nje kama karatasi.
Ito bouncer ni nini ndogo ndogo hapa, mimi pia nimtupe huko, I don't care. I don't care. Ala? Wacheza na nao tutafunga. It's only one phone call away na tunafunga. Unajua una deal na kina nani? Do you know? Hujui. So be careful. Na nikiachia lawyer yangu Crotas, nikiachia lawyer wangu. Mtanawa sitaguza.
No one cons Crotas. Huwezi ni con bwana.
Oh.
Fanya hivi, hebu jipanguze, ujiweke kwa dustpan, ujiweke kwa dustbin, ujifagie utoke hapa nje.
It will be rough and messy.
You retarded grave digger. When are you paying me back my money?
Yaani niko na maeke nyingi lakini bado tu unaniongezea tu, bado tu unaniongezea.
Unaitika, unajua nimekuita nini?
Haikai mbaya sana lakini ni ndefu.
Sasa haiwezi toshea kwa Twitter, Twitter itaimeza.
Wewe hata ufanyiwe brain surgery, hakuna kitu utashika.
Hiyo ndio plastic surgery ambayo nilikuwa naongelea, si ndio?
Whatever.
Hiyo si plastic surgery. Lakini usijibu, ndakujibia. Unajua akili yangu na hiyo werevu yangu ilianza nikiwa bado mdogo. Sijui ni loa ama ni wapi hapo. Then ikaenda tu ikigrow. Ikaenda ikigrow, ikigrow.
Ah, sawa, where is your fellow riffraff?
Nani Michi?
No, ule manywele.
Onyi. Kama ni Onyi sijui mahali yako, lakini haiwezi kuwa kinyozi. Haiwezi kuwa kinyozi.
Na huyu mkora anakuanga hapa kwa gate.
Michi si aliingilia wizi. Akaanza kuibaiba vitu za watu hapa, nikaletewa ripoti kwa mlango. Mimi kama baadhi ya matajiri ambao wanaogopwa na wanaheshimika hapa kwa hii ploti, nikaletewa ripoti nikaambiwa tajiri, kuna vitu zinafanyika. Nilichukua patiki mimi mwenyewe, nikaenda mpaka polisi, nikachukua Michi nikapeleka polisi ndani, enda kule Maragwe huko. Sitakagi ujinga. Ngoja tu kwanza. Acha tu nikuulize swali.
Ala, nashangaa sana. Kwa hivyo pia unaweza uliza mtu swali.
Hii gari unaendesha siku hizi ni make gani?
Gari gani?
Hii Subaru.
We kijana, ni vile leo umenipata niko na mood mzuri. Ungenipata na mood mbaya, ningekukanyaga kanyaga kama tractor.
Ah. Sorry, sorry. Oh, sorry. Si kwa nimeiona vizuri. Ni made in Germany. Hizi ni Futsubishi. Hii ni Futsubishi lakini hey, jaribu vile unaweza utembelee showroom. Ile mileage umepeleka hii gari si mileage mzuri. Maisha yako.
Tafuta rika yako uongee na yeye.
Unajua ni mtu ulikuwa umezoea pizza, saa hizi ugali dengu.
Unajua nikiamka asubuhi, this is the last thing I expected nitakutana nayo. Next time usijaribu kunisimamisha na kuniongeza mambo ya ujinga hapa.
Ugali dengu si maisha yako.
Don't have your time. Toka hapa.
Mtu anajifanya na kizungu mingi.
Pigwa marufuku kuanzia leo. Hazitakikani kwa hii ploti.
Kama nani? Kama nani?
Hizo hazitakikani.
Yeah. Get you. Get you, get you, get you, understand you. Hiyo ni ukweli. Hiyo ni ukweli kabisa. Hiyo kitu muongee ni kwa sababu mtu hawezi kaa hapa ndani na amani. Huwezi kaa hata mistari, mimi siwezi andika mistari. Nilikuja hapa kwa sababu ya amani, nikuwe level moja nao. Lakini sasa itabidi nirudi kwenye nilitoka.
Wapi?
Wapi?
Ati nini?
Rule number 2. Wageni wenu wakikaa hapa zaidi ya wiki moja wanaanza kulipa shilingi 300 kwa siku.
Yeah. Hiyo pia ni ukweli. Hiyo ni ukweli mtupu. Sijui kwa nini leo unaniua tu na maukweli. I don't know.
Wacha kelele.
Unajua watu hawezi toka kwenye wanatoka, alafu wanakuja kujazia choo na hawana kakiru.
Wewe nyamaza Shiti, si unaishi kwa wenyewe, iko wapi 300 yako?
Naishi kwa wewe.
Mwambie. Kwanza unafaa kukua.
Thank you guys for watching, and as I continue to wash my chicken, he has to be clean before I slaughter him. So as I continue washing my chicken, guys, kindly comment on the comment section which other comedian do you love their videos so much that you want us to bring the compilations of their videos into one so that you will have a smooth watching of their funny, funny, funny comedies. Tell us in the comment section and we'll be putting them here on this channel. And guys, don't forget to subscribe to the Content Cartel. And for any other thing comedy that you may need, tell us in the comment section. We want Flaqo, we want Mama Otis, we want Crazy Kennar, we want DJ Shiti. Just tell us which comedian do you love their videos and we will do a compilation for you. Keep it the Content Cartel. Wait, I was finishing to brush my teeth. I'll come back.